Nimepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
We ni Gidi na Ghost asubuhi.
Yes. Ni Gidi na Ghost asubuhi hapa.
Ndio hiyo sasa dadi.
Unatembea ama umesimama?
Ninatembea sasa, wacha nimesimama dadi.
Nataka usimame utulie ili tuongee vizuri eh.
Sawa dadi.
Ulikosana na mke wako lini?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 Julai mwaka huu.
Julai.
Mwaka huu.
Mlikosania nini?
Makosa mahali ilitokea. Mimi nilikuwa mahali kwa kikao, mahali wazee wanakula hii viti yao hii. Alafu kuna mrembo alikuwa hapo. Sasa mimi nilikuwa na motorbike. Saa zingine hii mrembo anaweza niambie kuja nikutume mahali. Namubeba nampeleka mahali kama town Kitale. Kurudi, nikisharudi mke wangu amekuwa tu tofauti kwa nyumba, anaanza kuanza kusema unabeba panga hii mama kwa pikipiki ya nini? Ni kumaanisha mko na uhusiano. Na mimi nikafuatilia nikasema, mama, mimi sijaifanya kitu kama na kweli huyu mama mimi sijai kuwa naye. Akasisitiza mpaka tukarudi tukakosana kabisa. Akaniambia mimi ando nataka uishiko maisha yako kivyako, mimi nani niishiko maisha yangu kivyangu. Na mimi nikarudi nikamwambia mama, haitawezekana. Tukifanya hivi tutakuwa tunaumiza watoto, hatutakuwa tunajiumiza sisi. Tukakubaliana hivyo. Tukazungumza, tukaendelea kuzungumza naye. Baada ya yeye kukaa kando, mimi nani nikakaa kando. Mimi nimekuwa nikimfuatilia mara kwa mara nikimwambia mama, rudi tuishi mahali pamoja, rudi tuishi mahali pamoja. Hii mambo ya kutengana tukikaa kando haisaidii. Sasa yeye akaniambia subiri tu, mimi mwenyewe nitakutafuta. Na mimi naona kwa hii muda hata akiniambia nisubiri, kweli ni mimi ndio naumia.
Okay, kwa hivyo mlianza kukaa kando lini?
Tangu tu mwezi, tuseme mwezi wa 7 tu.